Chat. Afya Chat. Kuwa balozi wa afya yako.
Mambo vipi mwana SnS? Karibu tena katika kipindi chako pendwa, kipindi chako cha Afya Chat, kipindi kinachoongelea masuala mbalimbali ya afya, lengo likiwa kukujuza na kukupa dondoo muhimu zitakazokufanya uendelee kuwa na afya njema na uweze kufurahia maisha yako. Kama kawaida utakuwa na mimi Dr. Hashimu nikiwa na mwenzangu.
Dr. Frank Mdiga.
Karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na leo hii mezani kwetu hapa tuna mada ambayo ni ya kitu cha umuhimu sana na ni kitu ambacho kipo kwenye maisha yetu ya kila siku. Leo mezani kwetu tuna mada ambayo inaongelea zaidi uraibu wa sukari. Mtu anaweza akasikia sukari akasema addiction tena, uraibu wa sukari.
Yeah. Kwamba sukari nayo ina addiction ya.
Sukari nayo ina addiction, lakini ni kitu ambacho kipo na tutakaribu kwa na sisi tutakiendelezea kiundani zaidi na ili uweze kuelewa na namna gani ya kuweza kuepuka uraibu.
Yeah, unajua sukari kwa maana yake ni aina ya wanga ambayo mara nyingi inakuwa na utamu ambao mwili waga una uchakata na kuutumia kama glucose, ambapo glucose ni molecule ya mwisho kabisa kuvunjwa vunjwa kwa vyakula vya wanga na mwisho unatoa glucose, ambao kazi kubwa hiyo glucose huwa inachomwa, inatoa nishati, ambao nishati ndio inahusika na kila kitu katika miili yetu sisi, kwa ajili kuona, kusikia, kutembea, kufanya ufanyaji wa kazi wote wa mwili unahitaji nishati.
Yeah. Ndiyo. Ya mwisho kabisa baada ya kuvunja ya nishati ya kamili yetu ya. Hata mtazamaji anayeangalia kipindi hapa anatumia hiyo hiyo glucose ili kumpatia energy ya.
Hiyo nishati. Unapokuwa huko active, hata kama unapokuwa umelala, unakuwa unatumia nishati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwili wako kwa siku unaendelea kufanya kazi na unaendelea kusurvive.
Yeah. Kwa hai.
Kwa hiyo sukari inatusaidia sisi kupata glucose, ambapo glucose hiyo inakuwa inatupa nishati. Lakini sukari hiyo inakuwa ina utamu, ila glucose yenyewe inakuwa haina utamu, ila sukari ina utamu.
Yeah. Glucose inaweza ikapatikana kwenye vitu mbalimbali, hata mboga za majani, matunda, vyakula vya wanga, mfano ugali, wali, yani vyakula, mchele, viazi, ni vitu ambavyo vina wanga ambao tunaweza tukaipata ile glucose. Na glucose ni product ya mwisho kabisa baada ya wanga ule kuwa umevunjwa vunjwa, umechakatwa.
Glucose umevunjwa vunjwa.
Ya, na mwili hauna namna ya kutengeneza hivi vitu, lazima uvipate kupitia chakula.
Lazima upate kwa njia ya chakula ya.
Kwa mtu anaweza kujiuliza, glucose lazima iingie kwenye mwili kupitia chakula, na ndio kama ulivyosema kwamba inaingia kwa form mbili, ni either kama wanga au kama sukari, ambayo hii sukari inakuwa ina utamu. Mara nyingi hizi wanakuwa wanazichukua kwenye matunda au ina mimea ile yenye utamu, mfano kama mua inaweza ikakamuliwa maji yake yale yanakuwa yana utamu, ile ndio inakuja kutengenezwa inakuwa sukari.
Na mimea.
Lakini sasa mtu anaweza kawa anajiuliza kama hapa tunavyoongelea uraibu, na sukari ndio kitu ambacho kinatumika sana kuongeza ladha kwenye vyakula vyetu, inatumika saa nyingine sukari mpaka kuhifadhi vyakula. Kwa mtu anaweza kujiuliza sasa, je, mwili unahitaji sukari? Na jibu ni kwamba mwili wako hauhitaji sukari. Mwili wako hauhitaji sukari kwa sababu hauna uwezo wa kutambua kwamba hii sukari imetoka kwenye embe, hii sukari imetoka kwenye mahindi, ama hii sukari imetoka kwenye mua. Mwili unachohitaji ni energy. Unaangalia ile end product ya mwisho kabisa baada ya mwili kuchakata, ile ndio inayoupa mwili energy ama nishati. Kwa hiyo sukari iwe imetoka kwenye sukari kama vyanzo vya sukari vyenye utamu, ama umeipata kwenye matunda, ama umeipata kwenye wanga wa aina yoyote, labda ni mahindi, ni wali, ni nini, haichagui mwili wako. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kwamba mwili wako hauhitaji sukari, ila sukari tunauhitaji kwa sababu ya akili zetu tumezi direct huko. Yaani sukari ipo kwa ajili ya reward zaidi.
Kwa mwili unahitaji glucose, ambao glucose ipo kwenye vitu vingi, sukari na nini.
Yeah. Kwenye vitu vingi ya.
Kwa hiyo mwili unahitaji glucose lakini hauhitaji sukari.
Hauhitaji sukari. Ila sukari mara nyingi inaonekana tunaihitaji kwa sababu ni miili yetu ama ni ubongo wetu ndio unahitaji sukari. Kwa sababu pale ambapo unakuwa umekula kitu chenye utamu ama sukari, ubongo wako huwa unakupa reward. Ile reward system unakuwa umeiactivate, ambao reward system inategemea dopamine, ambayo hii dopamine ni homoni ya furaha ambayo ipo kwenye ubongo. Kwa hiyo unapokuwa umekula vitu vya sukari, unasababisha ubongo wako kutoa hii dopamine.
Dopamine inavyotoka inakufanya unajisikia mwenye furaha au unajisikia active, yani ni ndio maana inaitwa homoni ya furaha. Kwa hiyo mwili wako unakutriki kwamba unahitaji sukari ili kila siku uendelee kuipata ile dopamine. Na ndipo hapo ambapo tunaenda mpaka tunafikia sasa kwenye uraibu.
Ya, na uraibu wa sukari sasa hivi umeshakuwa ni janga kubwa sana.
Janga kubwa
Na kwa bahati mbaya kwamba uraibu wago unaanzia kwenye ubongo.
kwenye ubongo, ya.
Unajua, kwa ajili ya sisi kuendelea kusurvive duniani, inabidi mwili uliamua kutafuta namna ya kutoa kama reward, kama zawadi ya vitu vile ambavyo vinakuwa vinasaidia sisi tuendelee kuishi duniani.
Kama zawadi kuishi
Mojawapo vikiwepo ni kula vyakula ambavyo vinakuwa vina kiwango kikubwa sana cha nishati,
nishati, ya.
ambavyo vinakupa mwili energy nyingi sana. Ukishakuwa una energy nyingi sana, mara nyingi unaweza ukaishi kwa muda mrefu sana. Na ndio maana mtu akila chakula ambacho hakina energy nyingi, labda mboga za majani na akila labda keki, mtu aliyekula keki ataweza kafurahi sana. Na hiyo yote inaenda kwenye sehemu ya ubongo, inaenda kwenye brainstem, ambapo ndio huwa kuna reward system ambayo ina mara nyingi inakopo inahusishwa na kutoa kwa hormone inaitwa dopamine.
Najisikia furaha. Ubongo, ya. Reward system, dopamine.
Dopamine ambayo inakopo inakupa reward kama furaha ambayo haielezeki unapokuwa umekula kitu ambacho kinahakikisha kwamba unakaa kwa muda mrefu. Sasa sukari inaenda kama kuhaki kwenye ile system ya
Yeah, system ile hii dopamine,
dopamine. Kwa hiyo ukishakula inaenda na kitu kitamu, inaenda kwenye dopamine, zinatoka nyingi. Kwa hiyo unasikia furaha, unasikia raha, si ndio?
yeah,
Then baada ya hapo ukishapunguza kula, baadaye una dopamine zinashuka. Kwa hiyo unajisikia vibaya.
inashuka, yeah.
Kwa hiyo baadaye tunatamani tena upate tamani tena ile ambayo umeisikia tena, utaendelea kula na kula na kula.
Unatamani upate tena ile hali uliyojisikia.
Inakuwa inaendana vile vile, ni sawa na uraibu tu mwingine, labda kama wa pombe, kunywa pombe unafurahi, then pombe kishapotea kwenye mzunguko wako unajisikia vibaya.
Yeah. Pombe. Potea kwa mzunguko, yeah.
Na hii inaendana na vitu viwili na upande mbili.
Nisikia hovyo.
Kuna upande wa kufurahi ukipata sukari, na kuna upande wa pili ukikosa sukari unaanza kujisikia vibaya.
Ndio. Sukari, yeah. Nisikia vibaya.
Kwa watu ambao wana uraibu wa sukari, anaweza mpaka kaanza kuteseka. Ana crave labda apate chocolate, anateseka kabisa, anashindwa kutulia. Au kuna mtu kufikiria, mwingine mchovu, kichwa kinauma.
Wengine anashindwa kufikiria, anajisikia mchovu.
Na nadhani kwa watu ambao wanaweza kuelewa vizuri ni wanawake ambao wanapokuwa na crave wakati wa period zao zile, inakopo inaletea mpaka na dalili zingine za kwenye mwili.
Wakiwa wanaelekea period, yeah.
Kwa hiyo ukipata na furaha, akikosa pia anakuwa anaumia sana.
Yeah.
Kwa hiyo sukari inaleta uraibu mkubwa sana kwenye siku hizi dunia. Ndio inaongoza sasa hivi, hata ukichukua madawa ya kulevya sasa hivi haifikii uraibu kwenye sukari.
Haifikii uraibu wa sukari. Na ubaya ni kwamba watu wengi hawafahamu. Yaani kwa kuwa ni kitu ambacho kipo kwenye nyumba ya kila mtu, kwa hiyo inachukuliwa kama ni kitu cha kawaida. Watu wengi hawajui kwamba wana huu uraibu wa sukari. Na hii inakuwa shida kwa sababu saa nyingine inakuwa mpaka inavuruga utendaji kazi wa mtu. Kwa sababu pale unapokuwa umepata kitu ambacho kinatoa kiwango kikubwa sana cha sukari kwenye damu, kinafanya sukari ya damu inapanda. Kwa mfano, umekula sasa hivi keki labda. Sawa? Umekula keki ile, baada ya muda kadhaa ile keki itasagwa kwenye, itachakatwa kwenye tumbo lako na itafyonzwa kwenda kwenye damu. Keki itakapoingia kwenye damu inaingia kama glucose. Sawa, eh? Glucose inapoingia kwenye damu huwa inafanya kitu kimoja tunaita glucose spike. Ambazo hizi spike ni kwamba glucose inapoanza kufyonzwa inaingia, inapitiliza mpaka kile kiwango cha kawaida ambacho kinahitajika kiwepo kwenye damu. Sawa? Sasa inavyokuwa hivyo, mwili wako una sense kwamba kwenye damu kuna kiwango kikubwa cha sukari ambayo ndio blood glucose. Sawa? Ubongo wako unaiamuru kongosho ama pancreas kwamba itoe homoni ambayo inaitwa insulin, ambayo hii insulin kazi yake sasa ni kupunguza kile kiwango cha sukari kilicho kwenye damu ili kukufanya mwili wako uweze kuoperate katika kiwango kinachotakiwa. Na inapoanza kupunguza hii sukari huwa inafanya vitu kama vitatu. Cha kwanza, ina stimulate seli zako za misuli kutumia ile sukari iliyoko kwenye damu ili iweze kupungua. Sawa? Lakini cha pili, huwa inafanya ile sukari iliyoko kwenye damu inabadilishwa, inahifadhiwa kama aina nyingine ya material. Mwili hauna namna ya kuhifadhi sukari kama sukari, ila mwili unaibadilisha ile sukari na inaenda kuwa fat.
ambayo hii fat ndio inaweza kwenda kuhifadhiwa. Sawa? Lakini mwili wa mwanadamu una akili ya wenyewe yani. Hii fat haiendi kuwa deposited kwenye viungo vile vya muhimu. Sawa? Haiwezi ikawekwa kwenye mapafu kwa sababu itakufanya utashindwa mapafu yako kutanuka vizuri. Haiendi kuwekwa kwenye moyo kwa sababu itazuia mishipa yako ya damu kupitisha damu na moyo kufanya kazi vizuri. Ile inaenda kuwekwa sehemu ambazo hazina umuhimu sana kwenye mwili. Kwa mfano itawekwa kwenye tumbo, ndio maana unaenda kupata kitambi kwa sababu inaenda kuwa kwenye misuli, inawekwa juu ya misuli. Ndio maana unakuta sasa hivi watu wengi sana wanalalamika bana, tumbo nimepambana nalo lakini haliishi.
Nalishi
Na watu wengi ubaya ni kwamba wanahisi kwamba hicho wanachokipata kinatokana tu na kula vyakula vya mafuta, lakini pasina kujua kwamba hata kiwango cha sukari huwa kinafanya hivyo. Kwa hiyo insulini inavotoka huwa inazuia, kwa njia nyingine ya tatu, inazuia metabolism ya vitu vingine, sawa, ya source nyingine za nishati ama energy ambazo ni fat pamoja na protein. Kwa hiyo insulin huwa ina block oxidation ya fat ambayo ni metabolism ya fat ili kutupa nishati. Kwa hiyo ili mwili utumie hii glucose iliyopo iweze kufanyaje? Kupungua kwenye damu. Kwa hiyo sasa unapokuwa hii glucose inaanza kushuka, kongosho ile inapotoa insulin, insulin huwa inashusha mpaka kile kiwango cha glucose kinapita kiwango cha mwili ambacho kinatakiwa ni normal. Sawa, eh? Ambao mwili unaweza kuoperate kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo inapopita kile kiwango huwa inaleta shida tena, kwa sababu mwili wako haujui kwamba hii sukari ilipanda kwa sababu ulikula keki, na hii keki tumeihifadhi kama mafuta, kwa hiyo tuendelee kuchoma yale mafuta ili tuendelee kupata energy. Hapana, mwili wako unatafuta source nyingine ya energy. Kwa namna gani? Ina stimulate ubongo wako. Kwenye ubongo kuna sehemu zinaitwa craving center, ambazo hizi ndo zina kustimulate wewe kutamani vitu, yani kucrave kitu. Kwa hiyo unapokuwa na hizi spikes nyingi, hizi craving center zitakuwa stimulated mara nyingi, kwa sababu utapata crash ya sukari kwenye damu mara nyingi. Sawa, sukari yako itakuwa tunaita glucose roller coaster, ni kama graph inayopanda na kushuka, inapanda na kushuka. Kwa hiyo itakaposhuka inamaanisha sukari kwenye damu ina crash. Sukari inavyo crash ina stimulate craving center. Kwa hiyo hichi kinachokuja kutokea ni kwamba unakuwa kwenye roller coaster ya kutamani vitu vya sukari nyingi, sawa, ama vitu ambavyo vitapandisha glucose kwenye damu haraka, kwa sababu sukari kwenye damu yako imeshuka. Na ilishuka kwa sababu gani? Kutokana na ulikula kitu ambacho kina sukari nyingi.
kina sukari.
Kwa hiyo ndio maana inashauriwa kumonitor sana glucose spike kwenye damu yako, kwa sababu ni cascade ambayo inaweza ikaleta madhara zaidi.
Kwamba unapokula sukari inapanda, insulin inatoka nyingi, sukari inashuka.
Yeah. Inashuka.
Insulin inapokuwa iko nyingi na stimulate tena utamani kula tena.
Utamani kula tena kwa sababu sukari ilishuka.
Kwa hiyo unakula
Mwili wako haujui kwamba hii sukari ilishuka kwa sababu ulikula madonati labda manne. Sawa? Mwili una stimulate craving center kwamba tunahitaji energy nyingine, na energy mara nyingi inatokana na vitu tunavyokula. Kwa hiyo mwili wako unakustimulate wewe kula zaidi ili upate energy zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani tu addiction ya sukari inavyoweza kuleta changamoto nyingi. Kwa hiyo utajikuta mwisho wa siku cravings zitakuwa ziishi, na craving hizi ndo zinaleta mambo mengi sana.
Mojawapo ya craving, shida ambayo inaileta ni kuhusiana na mambo ya mental health.
Yeah.
Hasira. Hasira. Unajua kuna uchunguzi mmoja ulifanyika Marekani, wakachukua couples 500 wakawapa midoli na pini.
Yeah.
Alafu akawa anawaambia kwamba anapokuwa na kuuzi mpenzi wako echoma ule mdoli ule.
Mdoli.
So wakachoma, wakachoma, wengine mpaka pini zikaisha zile, wakaenda kuomba na pini zingine kabisa. Yaani baada ya kama kipindi cha miezi mingapi wakarudisha ile midoli. Kwa kuna midoli mingine ilikuwa imechomwa sana pini, midoli mingine imechomwa kiasi.
Pini chache.
Kwa baada hapo wakaenda wakachukua wale watu wote ambao partners wao wale, wakaenda wakawapima sukari.
Yeah.
Ikaonekana wale watu ambao midoli yao ilikuwa imechomwa chomwa sana, wale partners wao wale walikuwa wana hizi glucose spike kwa zinapanda kushuka, sukari yao ilikuwa haiko stable.
Pini nyingi, yeah.
Kwa wana sukari inapanda inashuka inapanda inashuka inapanda inakaa juu kwa muda mrefu.
Shuka, yeah.
Wakagundua kuna uhusiano mkubwa sana uliopo kati ya Mambo ya moods, mambo ya hasira, mambo ya mental health na sukari.
Mental health na sukari.
Kwa akaconclude moja kwa moja kwamba kwa mtu mwingine anakuta na hasira kila siku, ana ugomvi kila siku, mood yake iko chini, kumbe inawezekana tu akibadilisha kwenye mambo tu kama ya sukari angeweza ku improve.
Na hii inatokana sana sana na cascade ambayo tulisema ya dopamine. Dopamine hii inatokana na ina precursor ama protein ambayo ndio inafanya synthesis ya hizi hormone ambayo inaitwa tyrosine. Ambapo dopamine inapokuwa inakuwa released mara nyingi. Sawa? Inapokuwa inakuwa released mara nyingi, huwa inakuwa broken down kwenda kwenye hii tyrosine ambazo hizi ni proteins hizi. Hizi protein zinakuwa zina stimulate ama zinachangia kustimulate release ya hizi neurotransmitters zingine. Sawa? Kwa hiyo kunakuwa kuna imbalance ya hizi neurotransmitters zingine, mfano serotonin na vinginevyo. Kwa hiyo hii hapa inapokuwa kwa kiwango kikubwa hii tyrosine huwa inaweza ikasababisha mpaka depression. Umeona? Kwa hiyo tyrosine na yenyewe huwa ina impair glucose metabolism. Sawa? Watu ambao wanakuwa na kiwango kikubwa cha hii tyrosine inamaanisha kwamba dopamine inakuwa released kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo crash ya dopamine inakuwa kubwa. Kwa hiyo wanakuwa na sana sana wanapata zile episode za depression.
So unaona.
Ya, wanapata sonona. Lakini pia hii craving, kuna chama cha umoja wa madaktari wa moyo Marekani, American Heart Association, walifanya study, waliwachukua watu 50 wakawaingiza kwenye mashine functional magnetic resonance imaging, functional MRI, ambayo hii mashine inapima functionality ya ubongo, namna ubongo wako unavyofanya kazi in real time. Yani unawekwa kwenye mashine, tunakuambia labda unasoma, kwa hiyo tunaangalia ubongo wako unavyofanya kazi pale unapokuwa unakifanya. Ambapo walichukua watu 50 wakawa wanawaingiza kwenye hii mashine na wanawaonesha baadhi ya vyakula. Sawa? Vile vyakula ambavyo wanasema kwamba ni unhealthy. Sawa? Kwa mfano burger, pizza, yani vyakula vile ambavyo ni processed, wakawa wanawaonesha. Ambapo wale ambao walikuwa wana kiwango ambacho kiwango cha glucose hakipo stable, walipokuwa wanaingia kwenye crash, waliambiwa wavireti vile vyakula, yani kwamba ni kwa namna gani unakitamani hichi chakula kukila kwa muda huu. Wale ambao walikuwa wana crash ya glucose ilionekana wanatamani sana vyakula ambavyo kwenye rating waliambiwa wareti 1 mpaka 10. 1 ni kwamba sitamani kukila, 10 nakitamani sana. Kwa hiyo wale ambao walionekana wamereti kwa kiwango kikubwa 8 na kuendelea, walionekana wanakuwa wana crash nyingi sana za glucose kwenye damu yao. Kwa hiyo kiwango kile cha glucose hakikuwa stable. Lakini wale ambao walionekana kiwango chao cha glucose kipo stable walireti 5 na kushuka chini. Umeona? Kwa hiyo hii inaonyesha nini? Kwamba kiwango cha glucose kwenye damu yako ama kiwango cha sukari kwenye damu kina dictate pia wewe ni namna gani utatamani kula vyakula ambavyo havina afya.
Alafu na ubaya wa dopamine, waga jina la wengine la huwa inaitwa hormone of more.
Yeah, inahitaji zaidi.
Kwa hata kama unatamani sukari sasa hivi umekula leo labda keki yenye utamu kiasi, zikatoka furaha, ili kesho zitoke nyingi zaidi, unahitaji kitu cha kenye sukari nyingi zaidi.
Ndio. Kinahitaji kitu kingine zaidi.
Na maana hapo kuta sukari zao zinacheza, anatamani vitu kama hizo ni burgers, kama ni mtu ashangaa kila siku anatamani keki, chocolate, soda, kwa sababu ni tamu, kwa sababu hizo zinakopo
Yeah. Inaharibu
zinakupa sana hizo furaha.
furaha,
Na kingine sasa, kuna madhara ambayo tunaona yanaweza katokea yako mengi. Kuna madhara mengine yanaweza katokea, kuna watu wengine wanaweza kupata changamoto ya kushindwa kulala usiku kwa sababu tu ya hizi spikes za glucose.
kushindwa kulala. Yeah. Spikes za glucose hizi huwa zina impair pia usingizi, kwa sababu unapokuwa unapata spike ile itakapokuja kutokea ina crash, inakulimit wewe huwezi kuingia katika deep sleep. Sawa? Kwa hiyo ndio maana ukila sana, tunasemaga ukila sana ukiamka asubuhi una njaa. Sawa? Sio kwamba unaamka asubuhi una njaa, ila unaamka umestimulate craving center kwa sababu ya crash ya ile glucose ambayo uliila immediately kabla ya kufanya nini? Kulala. Kwa hiyo kiwango kikubwa cha sukari kwenye damu huwa pia kina impair usingizi. Na hii inakuja kuonekana, inakuja kutengeneza kama cycle. Unapo Kula saa unapokuwa na kiwango kikubwa cha sukari itakufanya usilale. Sawa? Kwa hiyo hutapumzika. Na tunajua usingizi unasaidia pia kwenye regulation ya blood glucose. Kwa hiyo usingizi utapelekea zaidi dysregulation ya sukari kwenye damu. Sawa? Kwa hiyo utakuja kujikuta usingizi na sukari kwako we balance haitokei, kwa sababu unapokuwa hulali vya kutosha unavuruga pia balance ya nini? Ya sukari kwenye damu.
Yeah. Lakini pengine pia sukari inapokuwa inacheza kwenye damu pia huwa inasababisha mabadiliko kwenye ngozi.
Yeah.
Unajua ngozi ukiachana tuna swala la kutulinda, lakini pia inafanya kazi kubwa sana kwenye masuala ya urembo, cosmetics.
Yeah. Mrembo, yeah.
Ikaonekana pia watu ambao sukari zao zinacheza sana wanapata shida kwenye ngozi, kuanzia zile skin tags na ambao siku hizi ishakuwa ni common sana skin tags, watu wanaona kama vinakuwa vinatoka kama vinini hivi, kama vikamba hivi vinakuwa vinaotota kwenye ngozi.
Yeah. Mabaka kwenye ngozi, yeah. Yeah.
Lakini pia na wengine wanapata madoadoa, au kuna wengine ngozi zao zinakuwa zinavimba zinashindwa kuwa smooth.
Yeah, na
Na hii yote inatokana tu na kuwa unapokuwa unatumia vyakula vyenye sukari sana, insulin inakuwa inatoka sana, then baada ya hapo mtu anaanza kupata insulin resistance, ambao mara nyingi insulin resistance inaenda na stimulate kwenye ngozi uundaji wa utoaji wa melanin.
sukari sana. Resist.
Melanin ndio inahusika na saa kuleta weusi kwenye ngozi zetu.
Melanin. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa na stimulate melanin, zile melanocytes, zile ambazo zinaunda melanin.
Yeah, seli zinatengeneza melanin.
Kwa hiyo zinatoka hizo melanin nyingi, mtu anaanza kupata madoadoa meusi, anapata skin tags, na kuna wengine mpaka ngozi zao zinaanza kuharibika kutokana na changamoto.
Skin tags. Na wengine mpaka wanapata mpaka chunusi, kwa sababu kiwango cha sukari kinavyokuwa kingi huwa kinachochea kinga ya mwili. Kwa hiyo kinga ya mwili inapokuwa imechochewa kupita kiasi huwa inaanza kuact kwenye seli zile zile za mwili ambazo zinatakiwa zikulinde. Kwa hiyo inapofanya hivyo huwa inaanza kupelekea kutokea chunusi kwenye ngozi. Lakini pia sukari huwa inaungana na elastin na collagen ambazo ni protini zilizopo kwenye ngozi zinazokufanya ngozi yako iwe na elasticity. Sawa? Kwa hiyo sukari inapounganishwa na hizi collagen na elastin inafanya ngozi inakuwa ngumu. Sawa? Ngozi inapokuwa ngumu ndio inaanza kuleta makunyanzi, ngozi inaanza kukakamaa na ngozi inakuwa kavu ambayo inakuwa prone kupata mipasuko na baadaye inapelekea mpaka unapata chunusi.
Lakini pia sukari inahusishwa na pia na kuongezeka kwa uzito, kama tulivyokuwa tumezungumza hapo nyuma kwamba sukari ikizidi inaweza ikatunzwa mwilini, ambayo inatunzwa chini ya ngozi, kwenye matumbo, kwenye hips, matako na sehemu mbalimbali.
Uzito, yeah. Mwilini, yeah.
Kwa mtu anaweza kaongezeka uzito, baadaye ikamweka hatarini kupata magonjwa mengine kama ya kisukari.
Ndio.
Lakini pia inahusishwa pia na mambo ya all cause mortality.
Mortality, yeah. Sukari pia inaweza kuchangia kuongeza hatari ya kufa kwa sababu yoyote, kwa sababu sukari huwa inaleta haya magonjwa yasiyoambukiza, kisukari chenyewe, diabetes mellitus, inaleta magonjwa ya moyo, magonjwa ya kinga ya mwili, mfano kama thyroid, sawa, ambayo haya magonjwa yanaweza yakachochea ama yakapunguza uwezo wako wa kuishi kwa kiwango kikubwa sana. Unaona, ndio maana tunasema kwamba sukari huwa inaongeza all cause mortality, yani uwezo wa kuweza kufariki kwa sababu yoyote kutokana na kiwango kikubwa, kwa sababu sukari huwa inaharibu kila seli iliyoko kwenye mwili. Sawa.
Na sasa hapa tulishaona moja kwa moja hayo madhara ambayo yanakuwa yanatokana na sukari. Sasa kwenye namna ya matumizi ya sukari sasa hivi tumekuwa ni changamoto duniani kote.
Changamoto ya
Unajua ni changamoto kubwa sana. Kila mtu anatoka anasema sukari hivi. Kuna wengine wameshaamua kwenye maisha yao kwamba hawatumii sukari kabisa.
hali sukari kabisa, ya
Kuna wengine wameshakata tamaa, bwana mimi sasa nisipotumia sukari maisha nitayapata vipi? Unajua kila mtu anakupo kama ana namna yake ambayo amechagua. Wakitoka wengine wanasema usitumie sukari kabisa, wanasema bwana huyu naye apite zake pembeni.
vile hivi, ya
So kutokana na uchunguzi pia ambao umefanyika siku hizi, imeonyesha kuna namna nzuri ambazo tukafuata na tukapata the benefit ya sukari, lakini bila kutupatia madhara makubwa katika mwili wetu.
benefit, ya bila kupata madhara katika mwili,
Namna ya kwanza kabisa huwa ni kwanza vizuri na breakfast ambayo itakuwa iko health au yenye afya bora.
yeah.
Na mara nyingi wanasema kwamba breakfast ndio inakopo inaandaa mwili wako kwa siku nzima mpaka kuja kulala.
Yeah. Kwa siku nzima, yeah.
Kwa hiyo naona kama ukianza na kifungua kinywa kibaya, Jua kwamba una heart rate kubwa, sukari yako ikacheza kuanzia asubuhi mpaka unafika kuja kulala jioni.
Kacheza, ya. Mpaka unafika jioni, ya.
Sasa hapo kuna kidogo kuna debate. Sasa watu gani vyakula gani ambao tutumie wakati wa asubuhi? Ukija kwa Tanzania sisi tunaamini asubuhi ni chai.
Asubuhi.
Chai na majani na sukari.
Na sukari.
Na bana mandazi na chapati, mkate, lazima kuwe
Chapati, mkate, ya. Lazima kuna wanga pale.
kuna wanga ambayo pia zinaenda kuongeza glucose, sukari kwenye ubongo na vitu kadha wa kadha.
Na saa ingine unakuta kwenye wanga huo mtu anakunywa chai hiyo na mkate, lakini ana juisi pia ya matunda pembeni.
Na juisi ya matunda pembeni ya kupoza mwili. Sasa uchunguzi ukaonyesha kwamba unapofika wakati wa asubuhi ni vizuri ukaanza kutumia protini kwanza. Yaani kifungua kinywa chako cha kwanza kabisa inabidi uanze, unaweza ukaanza na vegetables, ukafuata protein, kama una chakula cha fat kifate, afu kinafuata cha mwisho kabisa chakula cha wanga.
Cha wanga.
Kwa hiyo ina maana kama asubuhi kama unataka ule andazi, unaweza ukaanza kwanza ukala vegetables, labda ukala tunda hapo katikati, then ndio ikafuata ya mwisho kabisa ukaja kunywa chai huko labda na kitu fulani. Ikaonekana pia inasaidia kwa sababu walichukua watu wa aina mbili. Walichukua mtu wa kwanza wakampa wanga kwanza, na mtu mwingine wakatanguliza hivyo vyakula vingine vya kama kaza na protein, akaza fibers na nini.
Vyakula vingine.
Ikaonekana mtu ambaye ameanza kula chakula cha wanga alipata ile spike ya glucose, kwamba insulin ikapanda kwa haraka sana, ikashusha sukari. Ikafika baada ya masaa 4 mtu huyu akaanza kusikia njaa sana.
Ya sana.
Kwa hiyo tena akaendelea kula zaidi na kula na zaidi, kula na zaidi.
Ya. Kaendelea kula tena vitu vya ya
Lakini wale watu ambao walianza kutumia kwanza wakaanza kuweka fibers, vegetables, wakaanza fruits, then wakafuata protein, wakafuata fats, alafu wakamalizia mwishoni kabisa na nini na hizo wanga. Wengi wao wakaonekana kwamba zile cravings hazikuwepo au zilipungua kwa kiwango kikubwa sana kwa huko mbeleni.
carbohydrate zilipungua.
Na ndio maana pia kuna watu wengine ukienda huko Ulaya pia kuna baadhi ya migahawa wanaanza ukifika tu ile kukuandaa na njaa yako wanakupaka mkate kidogo.
Kuandaa kupaka mkate. Ya.
Wanakuambia kati tunasubiri oda yako ije itoke, wanakupa kamkate.
Ya.
Kwamba kila kamkate kale kidogo insulin inapanda juu, sukari inashuka chini, unapata njaa zaidi, kwa utatamani chakula zaidi, utatamani kuendelea kula zaidi.
Napanda. Natamani kuendelea kula zaidi.
Kwa hiyo ikaonekana breakfast nzuri lazima uanze kwanza na fibers kwanza ambazo ukazipata kwenye matunda, mboga za majani, ukaweka protein, ukaweka fats, then ukamaliza mwishoni na vyakula vya wanga.
Ya. Ya, na hizi fiber hizi zinasaidia kwa sababu zinaenda kuwa kama protective layer kwenye tumbo lako. Kwa hiyo zinapunguza mmeng'enyo wa chakula na kiasi cha sukari ambacho kitafyonzwa kuingizwa kwenye damu. Lakini pia kwa mpangilio huo pia inapunguza kiwango cha carbohydrate utakachokila. Kwa sababu ukianza direct kula carbohydrate utakula sana. Lakini kwa kuwa tumboni kwako ushaweka fiber, ushaweka protein, kwa hata kiwango cha carbohydrate utakachokula utakula kidogo compared to mtu ambaye ameanza kula carbohydrate kama carbohydrate. Kwa hiyo hiyo unaweza ukaona tu mpangilio kidogo tu wa chakula, lakini unaweza kukupa mabadiliko pasina wewe kuacha kula hivyo vyakula vyako vya wanga ambavyo, kwa sababu ndo kama hivyo ulivyosema mwanzo kwamba watu wengi wataanza kulalamika kwamba kwa nini vyakula ndio hivyo vilivyopo, sasa tule nini? Yeah. Kwa hiyo unaweza ukatumia tu mpangilio huo mdogo tu kubadilisha na ukakupa matokeo. Lakini pia kitu kingine ukiachana na mpangilio wa chakula pia ni mazoezi. Ya, mazoezi inashauriwa dakika 10 kila baada ya kula uweze kufanya mazoezi, zoezi lolote kwa dakika 10. Aidha ni kutembea ili kuweza kusaidia mwili wako kutumia ile sukari ambayo ama kupunguza kiwango cha sukari kwenye damu yako. Kwa sababu unapokuwa unafanya mazoezi, misuli inatumia ile kiwango cha sukari ulicho nacho. Kwa hiyo mazoezi kwa dakika 10 kila baada ya mlo ni njia nzuri pia kuweza kupunguza na kusaidia mwili wako usipate spikes zile za glucose kwenye damu.
Ya, lakini pia Watu wengi huwa wana utaratibu wa kutumia snacks kabla ya between the meals, kama kula asubuhi itafika basi saa 5 5 unataka kula kitu fulani, alafu mchana kitu kingine.
Snacks, yeah. Ni kitu kingine, yeah.
Na snacks nyingi huwa zinawekewa sukari nyingi.
Sukari nyingi, yeah.
Yaani snacks ndo wale wanaounda snacks waliweka sukari nyingi sana pale ili uwe una crave kwa utamani kuzila katikati pale.
Ili utamani kuzila sana, yeah.
Sasa kama ni mtumiaji mzuri sana wa snacks, huwa wanapenda kusema kwamba uivalishe nguo hiyo snack yako.
Valisha nguo, yeah.
Kwa kama hapo unataka ule labda mkate kidogo, unaweza ukaanza kula labda parachichi, ukafuata mkate, umeelewa? Au kama mkate ukaupaka peanut butter.
Yeah.
Yaani usipeleke snack kama yenyewe kwa sababu itaenda kuongeza sukari kwa wingi sana.
Carbohydrate kama carbohydrate, yeah. Sukari.
Kwa hiyo ukatanguliza chakula chenye fiber, sasa matunda, mboga za majani au hivi kama hizo nasema kama hizo butter unakula kidogo, then inaenda na kusaidia.
Nakusaidia. Yeah, na snacking ni kitu yani ndio offender mkubwa wa spikes za glucose. Kwa sababu unapo snack mara nyingi huwa tuna snack vitu ambavyo ni vina high concentration ya carbohydrate. Content ya carbohydrate ni kubwa, utatamani kula keki, utatamani kula mkate, chocolate, ya ambavyo hivyo vitu vyote vina sukari kwa wingi ambayo iko kama glucose.
Chocolate, yeah.
Lakini pia kitu kingine, juisi za matunda. Ya, juisi za matunda bana, tunda kama tunda ni kitu ambacho ni healthy kula matunda. Lakini pia kuna aina ya ulaji wa matunda ambao unaweza ukawa changamoto na ukapelekea kiwango chako cha sukari kwenye damu kikaongezeka. Kwa mfano, ili tupate glasi moja ya juisi tunaweza tukatumia hata machungwa 4 au 5. Sawa? Japokuwa chungwa kama chungwa ni healthy kulila, ni afya kulila chungwa. Lakini juisi ya machungwa inaweza ikafanya kiwango chako cha sukari kikavurugika kwenye damu. Kwa sababu ili utengeneze juisi ile unahitaji utumie matunda mengi ili uweze kupata juisi kwenye glasi moja. Na unapokuwa umekunywa glasi moja ile ya juisi ya matunda, unaweza ukawa umekula machungwa hata 6 bila pasina wewe kufahamu. Na kwenye haya machungwa 6 umekula kiasi kikubwa sana cha sukari kama glucose, ambayo hii ikienda kwenye damu yako sasa inaenda kupandisha kiwango cha sukari. Ndio maana inashauriwa, kuna msemo mmoja anasema eat your calories, don't drink them. Yaani vile vyanzo vya nishati inabidi uvile ila usivinywe. Sawa? Kwa sababu tunda kama tunda unapolisaga ili kutengeneza juisi, kuna fiber zile ushazivunja vunja. Kwa fiber zile unaziondoa, na ubaya zaidi wengine wanasaga alafu wanachuja. Kwa anapata maji, anapata maji kama maji, na anakwambia nimekunywa juisi niko healthy, ambao ni kitu ambacho ni uongo.
Ah, nataka ile maji ya.
Unakuwa umekunywa ndio umepata juisi ya matunda, lakini umekunywa sukari iliyoko kwenye matunda. Wakati ungekula tunda kama tunda lina fiber, zingekusaidia kupunguza kiwango cha sukari ambacho kitafanya nini? Kitaingia kwenye damu. Kwa hiyo matunda pia yanaweza yakawa changamoto. Na kitu kingine ambacho ni kibaya zaidi pia matunda ya kukausha haya. Mtu anaweza kaona maembe haya ya kukausha bana, naweza nikala kwa sababu haya yamekaushwa. Kaona ni afya, au zabibu za kukausha.
Zabibu
Kwa sababu unaweza ukawa umekula kiwango kikubwa sana cha sukari pasina wewe kufahamu.
kujua.
Ya, kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kuzingatia, na tunaamini mtazamaji amepata kujifunza vitu vingi sana na namna gani ya kuweza kuepuka uraibu wa sukari. Ya, karibu sana katika kipindi chetu na katika mwendelezo wa vipindi vyetu vingine. Kwa siku ya leo hatuna la ziada, tunaamini umejifunza mengi na utaweza kutambua mengi zaidi na namna gani ya kuweza kuibalance ama kuregulate sukari yako katika damu. Karibu sana.
Afya Chat. Afya Chat. Kuwa balozi wa afya yako.